Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Kama alivyosema ndugu katibu mkuu, nimekuja hapa nishirikiane na nyie kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ndumbaro, ambaye kwa mujibu wa utaratibu wa kiserikali mimi ndio caretaker wake, akiwa hayupo basi nafanya kazi zake, na ni utaratibu rasmi wa kiserikali. Lakini kama alivyosema ndugu katibu mkuu, hata hivyo nilikuwa nimewamisi sana siku nyingi toka miaka hiyo. Wakati anaongea katibu mkuu hapa, nilikuwa nakumbuka miaka hiyo tunapita Kariakoo kutafuta watengeneza CD fake. Siku nyingi sana. Kwa hiyo nimesimama kwa heshima kubwa na washukuru kwa kunipa heshima ya kuja mbele yenu leo. Na wapongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Bodi ya Filamu na wote ambao mmehusika katika kuhakikisha kwamba kwa mara ya tatu tuzo hizi zinaendelea kutolewa. Najua sio kazi ndogo, mmejitolea, mmefanya kazi kubwa kuhakikisha tuzo zinakuwa. Niwashukuru na kuwapongeza wadhamini wakiongozwa na Azam Media. Na bahati nzuri mimi ndio waziri wa habari, kwa hiyo mimi ndio waziri wao. Asanteni sana Azam Media. Lakini na wadhamini wengine wote kwa pamoja, wako wengi, naomba nisiwataje, lakini kipekee niwaguse wale ambao nawasimamia kwenye wizara yangu na hasa makampuni ya simu. Tunataka tuzo zijazo tuyaone makampuni ya simu yakileta hela hapa, na mimi ndio waziri wao, leseni zao ninazo. Kwa hiyo usiku wa leo waanze kutafakari, kwa sababu mwisho wa tuzo za leo ni mwanzo wa tuzo zijazo. Na mimi waziri wao, kwa niaba yao natangaza waje kutoa tuzo hapa. Makampuni yote matano ya simu yajipange. Nimeona Airtel wameanza na nimeona msimamizi wao TCRA ameanza. Waje. Na sababu leo nimekuja kwa heshima mlionipa, nataka niwaahidi tuzo zijazo zitakuwa bora na nono kuliko hizi. Na hii ni kwa sababu tasnia yenyewe ya filamu iko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nawashukuru wadhamini na wale ambao bado wanasitasita, na hasa wale naowasimamia, jipangeni mje muunge mkono. Jioni ya leo napenda kuleta salamu za mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimwambia mama nakwenda jioni kukutana na watoto wako. Akasema pamoja na ule mfuko alioanzisha, akaniambia yuko tayari kuongeza fungu la mama, kwa sababu ameona chachu iliyopo ambayo nguvu iliyoletwa, ameona mafanikio yake. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya serikali kuwathibitishia serikali ya awamu ya sita inathamini kazi yenu, na ndio maana Rais Samia mwenyewe akaamua kuwa sehemu ya wasanii kwa sababu anaitambua kazi ile, na kazi ile aliyoifanya imetuletea fedha nyingi na heshima kubwa duniani. Maana yake kazi yenu ni ya heshima, na jioni ya leo nimekuja kuwathibitishia serikali anayoiongoza iko pamoja na nyie, itawaunga mkono, haitawatupa. Tutafanya mambo mawili: moja, tutaendelea kuboresha sheria, kanuni na taratibu zilinde haki zenu ili jasho lenu lisipotee bure.
Tusonge mbele kwa pamoja. Nataka kutoa wito kama waziri ambaye nasimamia habari, mawasiliano, lakini na TEHAMA. Wengi wenu nawaona mko kwenye mitandao na mna wafuasi wengi kidogo, mna influence kubwa, watu wanawafuatilia, wanawaona, wanawaamini. Nimesimama mbele yenu kuwaomba, twendeni tukawe mifano mizuri kwa wale wanaotutazama. Wakitutazama watamani kuwa kama sisi kwa mifano mizuri tunayoionyesha kwao. Natamani kuwaona wasanii wa filamu wakiwa mstari wa mbele kuwaelimisha Watanzania matumizi bora na salama ya mtandao. Mitandao hii inaacha alama nyingi sana. Hakuna kitu unachokiandika kinapotea. Kwa hiyo nasimama kuwaombeni. Tumieni mitandao salama. Watu wanawapenda, wanawafuata. Washawishini watende mema. Na la mwisho, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Amefanya mengi, mimi nazunguka duniani, ni habari nyingine kabisa duniani. Wakati mwingine nabii anapata tabu nyumbani kwake, lakini nataka kuwaomba wasanii wa filamu tuonyeshe mfano. Tumuunge mkono, tumsaidie, tumuombee. Mama yetu anatupeleka safari njema na atatufikisha salama. Na sisi vijana wake tuko tayari kusonga naye mbele. Mwisho sasa, niwatakie kila la heri tunapomalizia tuzo zetu. Niwatakie heri ya Krismasi na wote tuvuke salama mwaka mpya 2024. Tuone, tufanikiwe, tusonge mbele. Asanteni kwa kunisikiliza.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.